Mchezo umemalizika, mnyama Simba amefungwa tena michezo mitatu mfululizo. Nipo na mchambuzi hapa Misi Kabwe. Bana, mnyama amepoteza tena michezo mitatu. Ulikuwa mchezo wa aina gani?
Amkeni wamefungwa tena bwana. Umeona? Of course ulikuwa ni mchezo mzuri kiukweli. Mchezo mzuri, mchezo ambao kiukweli mimi nimeenjoy ujue. Leo nimeenjoy sana football. Mechi ya Simba na Esperance de Tunis nimeenjoy sana kwa sababu ni mechi ambayo Simba waliingia wakiwa hawajaweka break. Yaani hawajaogopa Esperance de Tunis. Njooni mkitushinda quality mtufunge. Umeona? Njooni mkitushinda quality mfanye nini? Mtufunge. Ndio aina ya mechi ambayo iliyochezwa siku ya leo. Sio vizuri eh? Kitu pekee nafikiri ambacho Simba kimewakosti ni kukosa umakini, hasa kwenye goli la Shomari Kapombe. Shomari Kapombe kama angeongeza umakini kidogo tu, hata yule jamaa angemtoa kwenye reli. Sio vizuri eh? Ingekuwa ni rahisi kabisa kuweza kuifanya mechi kuwa ngumu. Lakini kwenye mpira wa miguu lazima ufanye makosa ili uadhibiwe. So yamefanyika makosa, Simba akaruhusu goli moja. Binafsi ulikuwa ni mchezo ambao umebalance sana kwenye maeneo yote matatu. First half Simba walijaribu kucheza kwa nidhamu huku wakiwa wanakabia kwenye mid block, wakiwa pia wanashambulia kwa kutumia turnover na counter attack, lakini bado hawakuwa na ufanisi mzuri sana hasa kwenye kutengeneza mashambulizi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, walijaribu kuwazuia vizuri sana Esperance de Tunis. Umeona, kwa kutumia mfumo wa 4-4-2 na kubana nafasi, kutokuwapa nafasi zaidi Esperance de Tunis ya kupita katikati mwa uwanja. Wakawa wanajaribu kuwatanua waweze kupita pembeni zaidi, ambapo wao iliwalipa kweli, walipita pembeni wakapata goli, lakini kwa Simba haikuwalipa. Lakini baada pia ya kuruhusu goli Simba ilibidi watoke kwenye huo mpango mkakati wa kukabia kwenye mid block, ikabidi wao wanafanya pressing juu, wakawa wanafanya pressing na watu watatu alafu wawili nyuma. Kwa hiyo wakawa wanaenda na watu watano, katikati wanabaki wawili. Kukawa kuna space kubwa sana kati ya wale watu watano na hao wengine wanaobaki nyuma. Katikati mwa uwanja pakawa free. Wale Esperance de Tunis kupitia Ogbelu wakawa wanachukua mipira kirahisi mno, na bwana mdogo Konate, Abdurrahman Konate kirahisi akawa anachukua mpira anaisupply mbele. Bahati nzuri ni mabeki wa Simba leo hii walikuwa imara sana kiukweli. Rushine De Reuck alikuwa na performance bora mno mno, lakini pia golikipa Nandi Mamadou Tanja, mechi yake ya kwanza kabisa, mechi yake ya kwanza performance nzuri sana. Of course karuhusu goal, lakini kuna saves kama mbili hivi alizifanya zilikuwa bora sana. Kwa hiyo ukitathmini mechi kiujumla kabisa unaona kwamba ni mechi ambayo ilikuwa imebalance, ila kuna baadhi ya makosa madogo madogo ambayo yaliwagharimu Simba Sports Club, mwisho wa siku wakaweza kuruhusu goli ambalo likadumu mpaka mwishoni mwa mchezo na wakaruhusu wakawa wamepoteza alama tatu muhimu.
Sawa, performance za wachezaji ambao wamesajiliwa Simba zimeongeza nini leo hii, ama umeona kitu gani cha tofauti ya mechi ya leo na mechi mbili ambazo Simba walicheza kabla ya usajili?
Hapana, second half bado hawakuongeza kitu kwa sababu pressure ilikuwa ni kubwa sana. Umeona, yes, wachezaji wapya Libasse Gueye, Chama ameongezeka kama mchezaji mpya, lakini bado mimi sikuona huo ubora mkubwa ambao waliuongeza second half. Na hiyo yote ni kwa sababu pressure ilikuwa ni kubwa. Simba walikuwa wanahitaji matokeo. Lakini wakati huo huo pia Esperance de Tunis walikuwa wanazuia vizuri mno. Mno, walizuia vizuri mno. Wakina Ben Hamida wakawa wanajaribu kutokuwapa nafasi Simba Sports Club ili kuweza kuruhusu goli moja ambalo kiuhalisia lilikuwa lishakaa kambani. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwa Simba kuweza kufanya maamuzi. Lakini eneo lingine ambalo pia lililotatiza Simba ni Elie Mpanzu Kibisawala. Pamoja na kwamba wakina Chama waliingia wakaongeza utulivu, umeona kukawa kuna kitu kikubwa sana kuweza kuwatetemesha Esperance de Tunis kwa kiasi kikubwa sana. Elie Mpanzu alikuwa anakuta mipira inapotea kirahisi mno, akawa anawa let down wakina Chama, wakina Libasse Gueye, hata Kibu Denis ambaye alisimama kama mshambuliaji wa mwisho baada ya kutolewa Jonathan Sowah. Walitegemea yeye ndo alipaswa Kuwa anapiga zile penetration pass kirahisi na kuweza kuuliza maswali magumu sana kwenye boksi wale Esperance de Tunis, lakini ukweli ni kwamba haikuwa hivyo. Alikuwa anapoteza mpira kirahisi kiasi ambacho kapelekea sasa usione uhatari wa Chama, usione uhatari wa Libasse Gueye, kwa sababu tayari mchezaji ambaye alikuwa anatumiwa kama key player kuweza kuwafungua wapinzani na wengine kuongezeka ili kuleta huo uhatari, alikuwa anafanya makosa mengi na kupoteza mpira kirahisi mno. Hasa ikawa anapelekea wale wachezaji wengine pia na wenyewe kurudi kuja kufanya nini? Kuja kuzuia. Kwa kwangu mimi nafikiri hawakuongeza kitu kikubwa sana zaidi na zaidi, angalau kwa Chama baada ya kutoka Morris Abraham alikuja akaongeza utulivu, ila creativity ambayo ilikuwa inakosekana pale mbele bado sikuiona.
Sawa. Safari ya matumaini kwa mnyama kuelekea ni kwamba anavuka vipi kuelekea robo finali, bado ipo kwa hisia?
Asilimia 60. Asilimia 60 mnyama Simba Sports Club kashazipoteza kufuzu kwenye hatua robo finali, lakini wambakia na asilimia 40. Endapo kama watashinda mechi ya hapa ya marudiano tarehe 30, lakini wakaenda labda wakashinda mechi dhidi ya Petro de Luanda, ya of course wanaweza kufufua matumaini ya kufuzu, na inategemea pia na matokeo ya Petro de Luanda pia na wale Stade Malien itakuwaje. Nafikiri Simba wanahitaji kuomba mechi iwe sare, sio vizuri eh? Mechi iwe sare yanaweza kawa ni matokeo mazuri sana kwa Simba Sports Club, lakini kama mmoja wapo atashinda inaweza ikawaletea shida sana Simba, kwa sababu nafasi ya pili itakuwa inagombewa na watu wote waliobaki kwenye lile kundi. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo asilimia 40 Simba wana nafasi ya kufuzu, asilimia 60 nafikiri wameshatolewa kwenye mashindano ya CAF Champions League. Inahitaji jitihada kweli kweli kushinda hizo mechi tatu.
Miujiza.
Sio miujiza kwenye mpira, inawezekana. Kwa sababu si alama 9, ni mahesabu tu. Ni kama vile unacheza michezo yako alafu unasema alama 9 nitazichukua za nyumbani, ndo amebakia nazo sasa Simba, do or die, kwamba lazima alama 9 wazipate.
Na unavyoona wewe kwenye hizi timu zilivyo ni anaweza?
Anaweza mpinzani. Mechi ngumu ilikuwa ni ya Tunisia, hiyo ilikuwa mechi ngumu. Dhidi ya Stade Malien sio mechi ngumu ya kutisha, washindi wenyewe, sio vizuri. Dhidi ya Esperance de Tunis hapa nyumbani kuna uwezekano mkubwa wakashinda kwa kikosi namna ambavyo mwalimu atakavyoamua kukipanga baada ya kuona maingizo mapya yale akina Libasse Gueye, akina Chama, kuna kitu kimbadilika. Na sijui kwa nini mwalimu hakufanya yale mabadiliko. Kwa nini mwalimu hakuanza vile? Kwa sababu combination ya Kibu Dennis, Jonathan Sowah tangia mwanzo kama umfuatilia ilikuwa haitoi hayo matokeo chanya. Walikuwa wafungi magoli, walikuwa wanasumbuka sana kwenye kufunga magoli. Kwa mwalimu nitegemea anaweza akamuingiza Libasse Gueye, akamuingiza Chama kwa sababu ya kuboost morali na kuleta kitu tofauti. Lakini ilikuwa too late. Walichelewa, mwisho wa siku timu ikaonekana kuwa flat. Kwa nategemea kwenye mechi zinazokuja hizi, mechi mbili wanacheza nyumbani, mechi moja wanacheza ugenini, mwalimu anaweza akabadilika. Wakibadilika, wakichukua alama 9, inawezekana wakafufua matumaini ya kuweza kufuzu kwenye hatua ya robo finali.
Jonathan Sowah ni kama unaonekana hivi sasa amekuwa mzigo mkubwa sana ndani ya
Mimi amenidisappoint kiukweli Jonathan Sowah, kwa sababu niliamini ndio utakuwa usajili bora kwa msimu huu wa 2025 2026. Kwa nini? Kwa sababu alianza vizuri sana na Singida Black Stars, na tunafahamu daraja la Jonathan Sowah tangia akiwa Medeama, umeona, akatoka hapo akaenda nafikiri ilikuwa ni Al Hilal Benghazi, kitu cha namna hiyo, umeona, akarudi tena kwa Ugana, amekuja Singida, mechi 13 magoli 13. Nikasema hichi ndio chuma. Lakini wanasema mpango sio matumizi. Jonathan Sowah yule wa Singida Black Stars, yule ambaye watu wengi walimtegemea, sio huyu sasa. Sijui anapitia kipindi gani, sijui ana matatizo gani, sijui anapitia nini, ila ukweli ni kwamba kiwango kimeshuka na hana msaada wowote hivi sasa kwenye kikosi cha Simba. Labda kwa sababu bado Steve Barker ndo kwanza kafika, inawezekana taratibu akambadilisha. Subira vizuri, tukaja tukamuona nandi huyo Sowah Ambaye tulimuona akiwa na Singida Black Stars, kwa sababu mimi naamini kwenye daraja, siamini kwenye fomu. Inawezekana fomu imetetereka hapa katikati, lakini daraja lake likabaki kuwa pale pale, kwa sababu ni mchezaji mzuri, ana uwezo wa kufunga, ana kila kitu ambacho alichojaliwa nacho mshambuliaji. So nafikiri anahitaji kubadilika, anahitaji watu wa saikolojia kujua nini ambacho kinachomtatiza ili aweze kumalizana nacho hicho kitu, ili arudi kwenye kiwango chake na mwisho wa siku aweze kuwasaidia Simba. Kwa performance hii ambayo anaonyesha hivi sasa, kiukweli ni performance mbovu na hawezi kabisa kuisaidia Simba Sports Club kama ataendelea hivyo. Mchezaji anashindwa hata kuhold mpira, anashindwa kulink up kweli. Jonathan Sowah ambao tunamfahamu sisi alikuwa anajiita the beast, mnyama la kutisha, lakini badala ya kuwa the beast amekuwa sungura.
Shukrani sana.
Asante sana.